Ebana, kwa lugha nyepesi unaweza ukasema ya kwamba ndiyo kwanza mambo yameanza upya kabisa. Wengi mnamfahamu Baltasar, yule mwanaume ambaye alishiriki kimahusiano ama kimapenzi na wanawake zaidi ya 400 huku amewarekodi na mwisho wa siku akakamatwa. Kila mtu alizungumza la kwake, oh, mwanaume huyo ana familia, ana mke na watoto, mke wake ni mzuri, inawezekanaje akachepuka? Sasa basi, kuna video imetrendi kweli kweli katika mtandao wa Twitter. Mke wa Baltasar na yeye amechapuka, na video hiyo inamuonyesha mke wa Baltasar akiwa na mwanaume mwingine wakishiriki tendo. Sam Misago katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kaandika hivi: lile sakata la video 400 limechukua hatua nyingine tofauti. Tetesi zinadai kuwa mke wa mkurugenzi mkuu aliyefutwa kazi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea ANIF Baltasar Ebang Engonga anaswa katika mahusiano ya nje ya ndoa baada ya video moja ya ngono yenye sura yake kusambaa Twitter leo asubuhi. Video hii yenye sura ya mke wa Baltasar imesambaa Twitter na kwenye mitandao ya kijamii Afrika, huku wanaume wakitumia kama njia ya kusema sio tu mume wake alisaliti ndoa, hata mke wake ni msaliti pia. Hakuna aliye innocent kati yao. Tetesi zingine zinadai kuwa labda wawili hawa walikuwa kwenye open marriage, yani ndoa ya wazi, kuwa kila mtu anaweza kuwa na mahusiano nje ya ndoa yake. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mitandao mbalimbali kijamii. Hili sakata limekuwa mbali, kwa maana pia hata mke wa Baltasar, tetesi zinaeleza ama ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba na yeye amechepuka na video zake zimevuja. Haya mambo yanazidi kupamba moto katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako wewe ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments. Kumbe wote ni wasaliti. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata taarifa kwa wakati kama hizi hapa hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.